Hello, what's up? It's your girl Juju Dafa kwenye Stories of Town, ambapo juzi kati hapa Nandy naye ameweza kudondosha mapovu yake mbalimbali na kuzungumzia ni namna gani ambavyo anakwazika kutokana na comments ambazo anapata kutoka kwa mashabiki zake. Mnamo tarehe 7 Mei mwaka 2019, Liverpool pamoja na Barcelona walizichapa vilivyo, ambapo Liverpool walitoka na goli 4 na Barcelona wakatoka kapa. It simply shows kwamba Nandy ni shabiki wa Liverpool kwa sababu kwenye page yake Instagram alipost picha zikionyesha t-shirts ambayo mojawapo imeandikwa Nandy namba 11 na nyingine imeandikwa Ruge namba 9. Kisha akadondosha caption ifuatayo: "We made it to the final, wish you were here. Liverpool for life," kisha Copa, then RG. I guess it simply means Ruge. Baada ya kupost hayo, wananzengo as usual always have to talk. Na baadhi ya comments ni kama ifuatavyo: "Unaboa wewe dada, natamani nikuzabe vibao. Ruge alikuwa Barcelona, acha shobo, unatafuta kiki za kijinga nao. Utasema ni wewe wa kwanza," akaeka tusi which I cannot simply read, na Ruge kisha naye akamalizia kwa tusi. Nandy hakuweza kunyamaza kimya, alimtag kisha akareply, "Wewe ndo unamjua sana au mimi? Barcelona ulijiunga naye, jizabe vibao mwenyewe kwanza kwa uzuzu wako na shobo." Mwingine akaandika, "Alivyokuwa hai ulimficha, sasa hayupo tena ndio unaanza kumpost kila mara. Appreciate people when they are still alive." Nandy naye hakuweza kukaa kimya, akareply, "We naye ebu kojoa ulale, wanafiki unawajua wewe, pambana na yenu." Watu wengine nao wakamuunga mkono Nandy na kuandika ifuatavyo: "Wao mpende marehemu wako mwaya." And the other person akasema, "Don't blame Nandy. Probably she wanted the affair to be public, but Ruge never wanted the affair to be public. So the only way she can release her stresses after unfortunate death of Ruge is to do probably what she had wanted to do when he was alive. Make it public to celebrate their affair. Ruge must be happy wherever he is." Mwingine naye akasema, "Why do people write nonsense on somebody's Instagram? Busy bodies, leave Nandy alone and mind your business. Kudos Nandy for Ruge win." Mwingine akaandika, "Ah yeah, we are Liverpool YNWA," which I really don't know what it simply means. Na mwingine akamaliza, "You will never walk alone." Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa kwenye IG ya Nandy baada ya kupost picha za t-shirt zikionyesha ni jinsi gani amefurahishwa na mechi kati ya Liverpool na Barcelona, na kutokana na jinsi ambavyo ameandika inaonekana kabisa Nandy na Ruge ni mashabiki wa Liverpool. Just want to say something about this. Nandy and Ruge, kulikuwa kuna rumors zikisema kwamba watu hawa wana date to the extent ya Ruge kutaka kwenda kumuoa Nandy, lakini nobody knows about this kwa sababu hakuweza kufunguka na kuweza kulizungumzia hilo, na mpaka Ruge anakufa bado alituacha kwenye puzzle kubwa sana, na Nandy alipewa nafasi kubwa sana kwenye familia, kwenye msiba, na hata 40 yake Nandy aliweza kufunga safari mpaka Bukoba na kuweza kwenda kucelebrate, I can say, 40 yake pamoja na wanafamilia. Lakini vile vile birthday yake waliweza kumfanyia even though hayupo duniani, lakini memories zake bado zinaendelea kuishi. So Nandy ana try ku raise memories, and apart from that she does what makes her happy. Kufikia hapo kwenye Stories of Town sina cha ziada. I go by the name Juju Dafa. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, bila kusahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz. Thank you for watching Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.